Niguse Tena sehemu ya 26. Wafuatiliaji wa simulizi hizi, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube, tafadhali naombeni sana. Ilipoishia, niliwaza kwamba akikagua atajua ukweli, ingawa nimeoga, ila kwa mjanja lazima ajue sasa. Nikawa njia panda, muda huo anaingiza mkono tayari kuitoa pipirungu yangu aikague. Endelea. Amina, haya mambo ni ya kudhalilishana. Sio na kudhalilisha kitendo cha yule binti kuvua nguo mbele yako kimenipa wasiwasi sana. Hapana, huwezi kunikagua bana, au kisa wewe bosi wangu. Mambo ya ubosi tena yametoka wapi jamani eh? Wakati anaongea hayo bado mkono wake ulikuwa ndani ya suruali yangu ameshika mnara wangu sasa, na ile mikono yake milaini ilifanya mnara wangu upadishe netweki. Amina aliligundua hilo ghafla, akawa mpole, akaanza kunirembulia macho. Sikutaka kumkawiza. Nilimnyanyua tukasimama tukatizamana kwa sekunde kadhaa, taratibu lips zetu zikakutana. Maandalizi yakaanza huku navua nguo yake moja baada ya nyingine mpaka tukajikuta wote tumebaki kama tulivyozaliwa, huku bado tumesimama. Muda huo mdomo wangu upo kwenye chuchu zake na mkono wangu mmoja upo kwenye naniliu yake nachezea taratibu, huku mkono mwingine nimemshikilia kama nimemkumbatia, akawa analalamika, "Oh, mpenzi niingizie sasa, mwenzako nina hamu, nataka jamani, nipe, nipe, ingiza sasa." Miguno ile ilinipa mzuka zaidi. Tuliamia kitandani, nikamlaza kwa tumbo, nikachukua mto nikamuwekea kwa chini usawa wa kiuno, hivyo akawa amelala kwa tumbo, ila utamu ukawa umenyanyuka kidogo. Mimi nikaja kwa nyuma nikaanza kumpa mambo, ingawa nilikuwa nimechoka, ila nilijitahidi kumfanya Amina aridhike ili asigundue kuwa niliwagonga akina Juli. Baada ya mechi ile Amina aliniambia, "Mpenzi, asante pia nisamehe nilikuhisi vibaya. Asante pia kwa penzi lako Amina, siwezi kukusaliti. Mimi nataka dada yako ajue kuwa sisi ni wapenzi. Unataka kumwambia Tina? Sio Tina tu, ikiwezekana wazazi wako kabisa. Nataka unioe." Nilishtuka sana nikamwambia, wazo zuri, ila kwa sasa sipo tayari kuoa. Sawa, ila mimi nijulikane kwenu na wewe ujulikane kwetu. Nilimvuta kifuani kwangu nikamkumbatia. Michezo ya hapa na pale dozi ikaanza tena, ila kitendo cha kusema nimuoe kilinishtua kwa kiasi fulani. Siku ya sherehe ilifika saa 9 alasiri, nikiwa dukani, boss alinipigia. Nilipopokea akaniambia, "Mpenzi, Tina alikuomba umsindikize kwenye sherehe, naomba ufunge duka umsindikize wifi yangu." Poa baby. Niliitikia na kwenda nyumbani. Nilijianda, nikampigia Tina akaniambia mahali pa kukutana na safari ya kwenda kwenye sherehe ile ikaanza. Tulifika, watu walikuwa wengi kiasi na wengine walikuwa wanaendelea kuingia, na wengi walikuwa matajiri, wengine hata Kiswahili hawakuwa wanajua. Mimi na Tina tulikaa kwenye meza moja ya peke yetu. Alikuja dada mmoja akatuuliza tunatumia nini. Mimi tukaagiza bia ambapo zililetwa tukaanza kunywa. Tina aliniambia, "Kaka, unakunywa pombe?" Mimi nilikuwa sijui. Hii ni mara ya pili, sikuwahi kutumia kabla. Vizuri, mimi natumiaga sana tu, inachangamsha mwili. Tuliendelea kunywa huku sauti ya mziki laini ikitawala eneo lile. Baadaye Dani alisimama akawakaribisha wageni, pia kuwashukuru watu walihudhuria hafla ile, na baada ya hapo sherehe ikaanza rasmi. Wakati tunaendelea kunywa, Tina aliniambia kuwa anaenda msalani. Alivyoondoka tu alikuja dada mmoja mkubwa mkubwa akaniuliza, "Vipi kaka, yule dada uliyekuja naye ni mkeo?" "Hapana, ni dada yangu. Sasa chukua kadi yangu, naomba unitafute, nina shida na wewe." "Sawa, nitakutafuta, ila mbona mimi sikujui?" "Utanijua, kwanza shika hii."
Aliongea yule dada na kunikabidhi kiasi cha pesa kama 100,000 hivi kisha akaondoka. Nilishangaa huyu dada anataka kuongea nini na mimi pia sura yake ni kama nilishamuona mahali ila sikukumbuka ni wapi. Usiku niliwaza sana ni wapi nilipomuona yule dada ila picha haikunijia. Baada ya wiki moja nilimpigia, tuliongea sana ila katikati ya maongezi nikagundua hata Kiswahili hakuwa anajua vizuri. Hapo nikakumbuka kuwa nilimuona hospitali nilipoenda na kumsalimia Dani siku ya kwanza na anaonekana ni mtu wa karibu sana na Dani. Aliniambia tukutane njia panda siku inayofuata kwa sababu ana maongezi na mimi. Nilikubali kwani nilitaka kumjua kiundani zaidi dada yule. Niliendelea na kazi zangu huku nasubiri siku ya kuonana na dada yule ifike na sana muda mwingi na chati naye. Siku moja Amina alikuja pale dukani ila hakuwa na furaha. Nililigundua hilo nikamuuliza, haupo sawa leo, sababu ni nini? Siku hizi umekuwa bize sana baby, sababu nahisi hunipend tena. Hapana, nipo kawaida. Pia huniombagi mapenzi kila siku, mimi ndio naanzisha, ina maana huwa haunimisi au mimi sio mtamu kwako? Nisamehe kwa hilo, kesho nakuja, nimemisi sana raha zako. Kwa nini isiwe leo? Leo sijisikii vizuri baby. Wakati napiga story na Amina, message iliingia kwenye simu yangu na kabla sijaisoma alinipokonya simu. Alisoma ile message huku amekunja sura kwa hasira, na alipomaliza aliandika zile namba kwenye simu yake na kuzipiga kisha akatupia ile simu yangu mezani. Muda huo natetemeka, sikujua aliandika meseji ni nani. Itaendelea.